Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amewaeleza waandishi wa habari wakati akiwa nyumbani kwake akitekeleza zoezi la kuhesabiwa. Amesema serikali imesikitishwa na tukio hilo la karani kufanya maamuzi magumu ya kujinyonga na kuacha ujumbe wa maandishi pamoja na vifaa vya sensa ikiwemo kishikwambi, na kueleza kazi hiyo ya sensa iendelee kwa manufaa ya taifa.
Hivyo walivichukua vile vifaa wakaweza kumkabidhi, kwa sababu kama nakwambia tuna reserve ya makarani ambao tuliwapa mafunzo wa ziada. Kwa hivyo wale mmoja akapewa ili kuanza kazi ya leo isikwame, lakini vile vile kuanza taratibu za kuweza kumstiri mwenzetu ambaye ametutoka. Matukio ya kujinyonga na watu kuanza kukata tamaa ya maisha yanaanza kushamiri kwetu, lakini pia katika maeneo mengine. Tutaona jinsi gani tuwe na vitengo katika maeneo mbalimbali, kama watakuwa na counsel walimu.
Mbali na tukio hilo, zoezi la sensa limeendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Tabora. Mwananchi Silvatori Chua amefurahishwa na zoezi hilo la kuhesabiwa, na karani wa sensa Area na Eri Mtaita amekiri kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi.
Kwa kweli nimeona ni rafiki sana, sikutegemea nilikuwa na staili hiyo, lakini kwa staili rafiki kabisa. Naamini kwa mtu yoyote atafurahia mazingira tunaenda nayo.
Mwitikio ni mkubwa, yaani hata njiani ukipita huko kama vile kila mtu amejiandaa, kila mtu anazungumzia swala hilo. Kwa hiyo naona kama mwitikio ni mkubwa.
Mkuu wa wilaya ya Uyui Kisali Makori amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuendelea kutoa ushirikiano kwa maafisa wa sensa ambao wanaendelea na zoezi hilo katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Ili zoezi inawezekana ikaenda zaidi ya siku ya leo kulingana na ukubwa wa eneo letu la Uyui wilaya, kwamba tunazo kaya, tunazo vitongoji 708, lakini pia tunavyo vijiji 156. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwamba makarani wetu wasiweze kufikia kaya zote kwa siku hii moja ya leo. Kwa hiyo ni wafahamishe tu wananchi wetu wafahamu kwamba zoezi hili zaidi ya siku ya leo linaweza likaendelea kwa siku